Kusini mashariki mwa London, Sutton, Uingereza, polisi jioni hii wanafanya msako mkubwa kwelikweli baada ya kupewa taarifa za kutekwa nyara na kuhisiwa kuuawa kwa binti mmoja ambaye picha zilionyesha akiburutwa, akivutwa kwa nguvu, akishikwa. Sims alitekwa, sasa wapi kapelekwa, kafichwa? Hilo ndo hasa liliwavuruga wanausalama hawa kiasi cha kupekua jiji zima na bado hakuna kilichopatikana. Lakini uchunguzi zaidi wa kilichoonekana kwenye tukio unanasa sura ya huyu mwamba ambaye ni mwanajeshi wa zamani wa jeshi la Uingereza wa kuitwa Sean Emery. Lakini cha kushangaza zaidi, huyu mwamba na huyu bibi ambaye inasemekana ndo kamteka na labda kamuua, kamera zikirudisha nyuma zaidi ya ili tukio inaanza kuonesha kama walikuwa penzini hivi, hubani hivi. Sasa iweje Emery achenji hivi na ni ghafla hivi amteke pale pale na kwenda kumuua? Hilo ndo hasa likazidi shangaza watu kinoma. Picha linaanza. Kipindi fulani cha nyuma, huyu mwamba Sean Emery aliwahi kupata msala mkubwa wa kinoma ambao ulimweka ndani kwa zaidi ya miezi 6 baada ya kusemekana alipokuwa kwenye moja ya mission huko Afghanistan, kuna raia alikuwa amemuua bwana kimakosa, vile ambavyo haikupaswa kuwa. So kwa sheria za kijeshi za Marekani ikawa ametiwa hatiani huyu mwamba ili kinoma noma, na mtu ambaye alimpambania ili aweze kutoka kwenye huo msala of course alikuwa ni ubibia ambaye anaitwa Hannah Roberts, ambaye kimsingi baadaye ndio imekuja kusemekana kuwa ndo kamteka na labda pia ndo baadaye labda alienda kumuua na vitu kama hivyo. Lakini sasa hili pia ndo pia likazidi kushangaza kwamba inawezekana vipi amuue mtu ambaye alimsaidia hapo awali. Ndo utamu wa mzigo wenyewe hapo ulipo, yani imekuwaje kuwaje mwamba muue mtu ambaye alimsaidia kwenye kesi ambayo pia huenda yeye mwenyewe ndo ingemuua gerezani. Kwa kidogo kama vile ikawa imechanganya. Sasa tukirudi kidogo wakati ule ambao mwamba alikuwa na kesi ile ya mwanzo na hubibie ndo akawa wakili wake na kamsaidia mahakamani. Baadaye baada ya mahakama kuwa imejiridhisha na utetezi wa mwamba ambao uliwasilishwa na ubibie ambaye ni wakili wake ambaye ndio huyu anaitwa Hannah Roberts, mahakama iliamua kumruhusu na ile kesi pia ikawa imemalizika kwamba jamaa yuko huru kwa sababu hakuna kidhibiti ambacho kilikuwa kimempata na bibie ndo alikuwa wakili wake ujue, so alimpambania ile kinoma. Sasa baada ile kesi kumalizika, bondi kati ya wawili yani mwamba Sean Emery na ubibie Hannah Roberts ikawa kubwa zaidi. And of course kuna namna ambavyo mwamba alikuwa kama ameanza kulielewa ili jigoma, na uzuri pia ili goma lenyewe pia ilikuwa limemuelewa mwamba. So goma limemuelewa mwamba, mwamba pia ameelewa goma, sio kama tunaelewana vizuri. Sasa hii leo mwamba akiwa amerejea nyumbani kwake baada ya kutoka shughulini, kumbukumbu zote zikarudi kwa ule bibie bana, namna ambavyo alimshika roho kwa zile kisi na huba, na moyoni mwamba akajisemea kama vipi dunia isimame mara mia, washuke imewazidia, imewakolea, sijui mnanielewa. Lakini akiwa kwenye dimbwi la mawazo, hafla anavamiwa na watu wenye silaha kali kinoma ambao wanamzunguka na kujitambulisha kwamba ni maaskari. Na ambacho wanataka kukifahamu hii leo ni kuwa yule bibi ambaye alikuwa naye muda ule amempeleka wapi, maana yule bibi haonekani, inasemekana pia ameuawa. So polisi wakamkazia kutaka kujua bibi ameenda wapi, kwa sababu yeye ndo alikuwa naye muda ule ujue. Sasa mwamba pia akashangaa kuona mbona kumfanya chochote kile yule bibie, ikabidi ajitetee kuwa baada ya kuonana naye usiku ule yule bibie aliagana naye na kaenda kupanda basi na kusepa, lakini wanausalama bana hawamuelewi, wakamkazia kinoma. Ndo hivyo wazee wakamkamata na kumpeleka eneo la mahojiano, na kwa kuwa mwamba alikuwa anajua kabisa hajafanya chochote kibaya kwa ule bibi, akawa anajiamini kabisa kuwa mimi sijamfanya chochote kile, so wazee hawa wataniachia tu kwa sababu sijamgusa wala sijampeleka kubaya. Lakini sasa polisi wakasema kuwa kamera zao zimemnasa mwamba akimteka ule bibie na kumpiga na kumfanyia ukatili mkubwa kweli kweli na kusepa naye. Kumbuka mwamba anadai kuwa hajamfanya chochote, alimwaga tu na kusepa. So akawaambia kama hiyo clip ambayo inaonyesha yeye anamfanyia unyama huyo bibie ipo, basi iwekwe mezani aweze kudili nayo. Lakini cha ajabu, kamera hizi zinaonyesha ni kweli mwamba alimteka na kumburuta kweli kweli ubibie, kisha akampa kisago kinoma noma na kumteka na kusepa naye. Inawezekana vipi? Huyu mwamba mara mwisho si alionana naye yule bibie, wakakisi wakapiga story usiku ule na wakaongea, kisha wakaagana na yule bibie akasepa. Lakini nakuaje leo hizi kamera zimuoneshe eti baada ya kuagana naye alimrudia tena na kuanza kumvuta na kumpiga, kisha akamteka na kisha baadaye kumuua, wakati yeye kabisa anakumbuka waliongea kawaida, wakaagana, akamkisi na bibie akapanda basi na kusepa. Sasa iweje akupanda basi alimvuta, wakati alipanda basi akushuka, na hizi kamera eti kabisa zimemkamata kwamba basi hakuingia lilipita, na yeye anakumbuka basi alikupita. Baada ya kuagana basi ilivyofika alipanda akasepa. Sasa Alipanda kusepa, inawezekana vipi wakati alipanda alisepa? Na kabisa tuliona hapa alivyopanda na kusepa. Sasa hii leo inaonekana kuwa kusepa, mwamba alimvuta, akamshika, akamburuta, akamteka. Na leo inasemekana kwamba yule bibi ameuawa na mwamba ndo kamuua, na hapa yuko chini ya ulinzi. Sijui haya mapicha picha yanaelekea wapi hapa.